Waja'ala minkum aghniyaan litashkuru waja'ala minkum fuqaraan litasbiru. Ma'a al-asafi shadid fala ghaniyun shakara wala faqirun sabara. Hafidhakumullah. Bali tukiyafanya haya ni kwa ajili hata ya sisi wengine kuhuisha zile ndoa zilizokufa kufa, zile ndoa zenye kuyumba yumba na kadhalika. Mimi naomba niseme haya na sote tuliokuwa hapa tusikilizane. Mwanisikiliza? Mwanisikiliza? Sasa nisikieni haya ninayotaka kukuambieni. Bwana mmoja alimwambia binti yake, akamwambia, binti wangu, ulikuwa nyumbani kwangu na ulikuwa ukichungwa na mimi. Leo unakwenda nyumbani kwako, usinitafute mimi kwa mume wako. Kivipi? Inaweza ikawa katika familia mlizotoka kila mmoja kwa nafasi yake. Mwanamke huenda alishazoea kumwona baba yake anamfanyia mazuri mama yake. Sasa ushafika, ushaolewa nyumbani kwako, huko kwako tunakuhesabu, halafu huko kule ukasema mbona baba alikuwa anamfanyiaga mama hivi, mbona mimi sifanyiwi? Haya maneno yamefahamika vizuri? Kwa hiyo akamwambia usinitafute mimi baba yako kwa mume wako, manake yale ulikuwa ukiyaona kwangu mimi usiende ukayatafuta kwa mume wako, mbona huyu hanifanyii kama baba alikuwa akimfanyia mama yangu. Yameeleweka haya maneno? Ha? Kwa hiyo mume usimtafute baba, wazazi wako usiwatafute kwa mke wako, na mwanamke yani mke usiwatafute wazazi wako kwa mume wako, itakuwa ni matatizo. Ndoa ni kuvumiliana, kila mmoja yuko na tabia zake. Hapa waziri alishindana na mfalme. Kivipi? Kushindana kwao, mfalme alikuwa na paka wake. Yule paka akawa amefundishwa, akiambiwa chukua, anachukua, acha, anaacha, nenda, anaenda, njoo, anakuja. Paka yule kamfundisha malezi kisawasawa. Lakini siku moja yuko na waziri wake yule mfalme akamwambia, e bwana, hebu sikiliza, huyu paka wangu nimemfundisha zile tabia za nini? Tabia za ni paka yule. Akamwambia zile tabia za kipaka hana tena, zile tabia za kipaka hana. Simefahamika vizuri? Tunamjua panya jamaa. Idha kana alqitu ghaiban il'ab ya far. Kawaida paka akiwa mbali panya hucheza atakavyo, si ndio? Sasa kamkamata panya yule bwana, akamwambia sasa paka wako simemfundisha ameachana na tabia za kipaka? Akamwambia ndio. Basi nataka tuone ameacha tabia zake au anazo. Sallallahu nabi. Sasa yule bwana waziri alichokifanya mbele yule paka, alafu akamwachia yule panya. Waziri akamwambia, haya mfalme, muita paka wako sasa. Paka alipoona panya mbio, kamtoa nduki, kaanza kumfukuza. Fukuza, akamwambia sasa muite paka wako aje, si hana zile tabia tena. Yule bwana, paka njoo wapi? Paka njoo wapi? Anafukuza panya tu.
Sallu ala nabi.
Tusalieni Mtume Muhammad. Paka njoo amna, paka njoo amna. Maana yake ni nini? Basi ndiyo ndoa ilivyo, kila mmoja yuko na nini? Na tabia zake, na mtu hawezi kuacha tabia zake, eh? Kikubwa ni watu kuvumiliana zile tabia na kuficha zile tabia zao. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, idha sami'tum ar-rajula yaqulu inna al-jabala zala makani fasaddiqu. Mkisikia mtu anasema mlima fulani umehama siku hizi uko kule, sema ndio, inawezekana. Lakini asema ukisikia wa idha sami'tum ar-rajula yaqulu inna fulana zala an khuluqihi fala tusaddiqu. Asema mkisikia mtu yuasema fulani zile tabia zake ameziacha hanazo tena, asema msikubali. Tuko pamoja? Kuna uwezekano wa mtu kuficha tabia, lakini hakuna uwezekano mtu kuacha tabia. Sisi tumefahamika vizuri. Mtu atajitahidi kuficha ficha, lakini kuna siku ataifanya tu, ashazoea. Kwa hiyo kikubwa ni kuzoeana zile nini, zile tabia. Fakam min aqidin fatnin madha fil hubbi direction.
Asema ni ndoa ngapi watu wameoana na ndoa ile ikawa ni direction, yani wameendana kisawasawa. Mwenyezi Mungu ajalie bwana waendane kisawasawa. Lakini asema fala tandamu ala ma fataka, usijutie kwa yale yaliyokupitia au kwa yale yaliyokupita. Faqad akhtata selection, ujue umekosea kwenye kuchagua. Tuko pamoja? Kwa hiyo kwenye kuchagua, bwana wewe, dunia mzima huyo ndio ulomuona mume na mke ulomuona ni huyo. Kullu saqitun laqitu. Waarabu wanasema kila kiangukacho kina nini? Kina mwokotaji wake. Sasa bwana harusi, hicho ndio kiokotwa chako. Na bi harusi, hicho ndio kiokotwa chako, kavumilia tabia. Kila mtu hapo ana tabia zake. Sasa zile tabia zetu tuzichunge. Sallallahu nabi. Tusiseme mengi sana. Kwa hiyo isifikia wakati ikawa masikizano hakuna, ikawa ni mashindano, na kunapoanza mashindano ujue ni matatizo makubwa sana. Kwa hiyo kikubwa ni watu kuvumiliana na kuzoeana nini? Yaani mwanamke zoea tabia za mwanamume na mwanamume zoea tabia za mwanamke. Usije kumwambia tabia gani niletea hizi. Ni kurekebishana, mwambie bwana hizo tabia ficha. Hawezi kuacha. Mwambie ficha ficha, hebu kidogo mambo yaende. Na kuna mengine sio mpaka lazima upatilize. Nimewaona wanaume wengi sana wakiwapiga wake zao. Fashullati yamini. Asema fashullati yamini yauma tadribu Zainabu, upooze mkono wangu siku nikinyoosha kumpiga Zainabu wangu. Asema fa Zainabu shamsu wan nisau kawakibu, Zainabu wangu ni kama jua na wanawake wote ni kama nyota. Hiyo ndio jua lako hilo bwana. Sallallahu nabi. Fa Zainabu shamsun wan nisau kawakibu idha tala'at lam yud minhunna kawkabu. Pindi jua kawaida likichomoza ujue hakuna nyota inayoonekana hata moja. Kawaida jua likichomoza hakuna nyota inayofanya nini? Hakuna nyota inayoonekana. Maanake mpaka umemuoa huyo mwanamke, maanake wanawake wote hukuona umemuona huyo. Na mwanamke mpaka ulipokubali kuolewa na bwana nani huyo? Huyo alokuoa, maanake katika wanaume hukuona zaidi ya huyo. Sallallahu nabi. Sasa msitafutane wazazi kupitia nyinyi. Mbona fulani babangu, mbona mamangu alikuwa anamfanyia babangu au mamangu alikuwa anamfanyia mwenzake hivi, mbona sifanyiwi mimi? Usiwatafute wazazi wako kwa mume, na wewe usiwatafute wazazi wako kwa mke. Haya ni ya kwenu. Tilka ummatun, umma ushapita, haya ni ya kwenu, mmeanzisha. Tumsaleni Mtume Muhammad. Tunamwomba Mwenyezi Mungu abariki ndoa yao, na sisi zile zenye kuyumba yumba basi Mwenyezi Mungu azitengeze, na wale wasiooa basi Mwenyezi Mungu ajalie imani ya kuoa, na
Amin, amin,
Mwenyezi Mungu ajalie na wale wasioolewa wapate waume,
amin,
na wale wenye wake waliooa basi kama hawataki kuongeza Mwenyezi Mungu ajalie waongeze.
amin.
Na hata mimi natafuta mke wa nne sasa.
Allahumma amin.
Sallallahu alaihi nabi.
Amin.
Mimi nisiseme sana, mambo yakawa matamu tena hapa, ikawa mambo mengine. Kikubwa ni kuombeni ndugu zangu, ni watu kuvumiliana nini? Kuvumiliana tabia zile tuliokuwa nazo, tuvumiliane, na watu wajitahidi kuficha tabia zao. Wabillahi tawfik. Kwa haya machache, kikubwa kila mtu wapatiane kule kufanyiana wema, na shukurani na samahani ipatikane. Ukiona umefanyiwa jema na mke, mwambie ahsante, shukurani sana bwana, umefanya jambo jema, msifie. Na wewe mwanamke hivyo hivyo pia vile vile. Ukiona makosa mwambie bwana samahani, hata kama sio wewe umekosea, ili mambo wakati mwingine fanya nini? Mambo yaende. Sallallahu nabi. Manake mwanamume ni sawa na gari. Gari hilo litakupeleka utakavyotaka wewe, lakini ukilitumia vizuri litakupeleka pazuri na litaenda kusimama stendi inayotakikanwa. Sallallahu nabi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.